Kuna jambo nataka niwaambie wananchi wenzangu wa Msuka. Unajua hawa jamaa huwa wanakuja na kudanganyeni, mara wanakuja na mguu supu, mara chengure. Nikwambieni ya kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 29. Kweli si kweli? Sasa kama kuna mtu anakwambieni tarehe 28 mshindikize watu, huyo hakupendeni, kwa sababu kwanza huyo mtu ambaye hajawahi yeye kupiga kura hata siku moja, hajawahi kumpigia kura hao waliomchagua wakampa hizo nafasi huko nyuma, wala huyo alimwambia kuvaa viatu vya Maalim Seif hajawahi kumchagua hata siku moja. Huyo mtu atakuwa na uchungu na nyie kweli? Hakuwa na uchungu na Seif Sharif aje kumpigia kura, atakuwa na uchungu na nyie? Lakini ndugu zangu, nikwambieni jambo la mwisho, nimlete naibu katibu mkuu. Nchi yetu na sheria, ukisoma sheria namba 4 ya mwaka 2018 kuanzia ibara ya 15 inazungumzia suala la uandikishaji, ikaeleza nani mwenye sifa anayetakiwa kuandikishwa. Lakini ukisoma ibara ya 75 inazungumza suala la upigaji kura na kuhesabiwa kura, ikasema kila chama kitawakilishwa na mawakala katika kila kituturu cha kupigia kura. Kweli si kweli? Kuna haja ya kufanya fujo? Na kila chama kimeweka mawakala. Wakala ndiye mtu anayesimamia kura zako, na bahati nzuri upigaji wa kura uko very transparent ama uko wazi. Ukiingia tu unakamata kitambulisho chako, unakwenda kwa PA, unatajwa jina lako, Bisalama ndiye, picha yake ndiye, mawakala yote mnayaona ndiye. Unachanua karatasi, unakwenda kwenye kituturi peke yako, unatiki, unakuja maboksi yamewekwa mbele, unatumbukiza, mawakala wote wanakuona. Kuna pahala pa kufanya fujo hapo? Lakini ukimaliza, sheria hiyo ikisema kifungu cha C kitageuka ndicho kituo cha kuhesabia matokeo au matokeo. Kura zinamiminwa wazi, nyote mmezunguka, kila chama kinapewa karatasi yake. Na uzuri basi, matokeo yote ubunge, uwakilishi, udiwani yanabandikwa pale pale. Matokeo ya urais yanapelekwa kwenye kituo kikubwa au senta, yani ya kujumuisha matokeo yote. Kuna sababu ya kufanya fujo? Unaambiwa piga kura, kaa mita 200, rudi nyumbani. Wewe unaenda kusema unakwenda kulinda kura. Sasa unalinda kura vipi na wewe una wakala wako? Automatically watu wanataka fujo. Kweli kweli? Niwaombe ndugu zangu, sisi siku yetu tarehe 29 tuamke mapema tukapigie chama chetu, turudi nyumbani. Watakaotaka kufanya fujo watakumbana wenye jukumu la ulinzi na usalama. Na mimi nashangaa jana Mheshimiwa Rais kasema kama wewe si mhalifu, ukimwona askari unaogopea nini? Ukimwona mtu anaogopa mlinda usalama ana matatizo. Kwa maana nikwambieni, wasije wakaja kukuchocheeni hapa mkalinde kura. Wakisema wameenda kulinda kura, waambie tayari sisi tuna mawakala watatulindia kura zetu. CCM oye! CCM oye! Niendelee nisiendelee? Waheshimiwa, nikwambieni ndugu zangu wa Msuka, bandari yetu ya Shumba mjini ishakamilika, tunamaliza jengo la utawala, na tukifungua bandari yetu ile, Mheshimiwa Rais ameshaelekeza pesa tushapata kutoka Korea, tunaanza ujenzi ya bandari ya wetu. Nani kama Dr. Mwinyi? Hakuna nchi inayoendelea kama haina miundombinu ya barabara, bandari, viwanja vya ndege. Dr. Mwinyi tunakushukuru, uliowafanya ushaacha alama na utaendelea kuacha alama. Na mimi naamini ile airport unakwenda kuijenga euro zaidi ya milioni 174, unajenga airport ya Pemba, barabara kutoka Chake mkoani yenye kilomita 43.5, utajenga barabara ya Tunguu Makunduchi na barabara ya kwetu Kisauni Fumba yenye kilomita 13. Mheshimiwa Rais, unapeleka maendeleo Unguja na Pemba na sisi tunayaona. Baada ya